Tena.
Vipi sasa ile issue?
Yaani kuniita kote neno lenyewe hilo. Mwanangu, hauna neno lingine? Asa una wasiwasi na mimi? Eh? Ninavyokuambia mamako hakosei. Mambo yako hivi kwenye mstari yamenyooka. Mimi ndo bi Kauye bwana, bibi wa piskali. Sikoseagi na sina mambo ya kujaribu mimi. Kwa taarifa yako. Kila kitu nishatengeneza. Tulia kimya, simama hivyo hivyo kama moja. Usikilize milio.
Haya, nakuaminia mama.
Muda si mrefu king'ola.
Haya mama.
Chezea watu na kazi zao wewe.
Basi usichelewe huko na wewe.
Mchelewe nini na wewe? Au na wewe nikupulizie?
Namna mama bwana na wewe, usichelewe bwana.
Muoga huyo.
Ndio. Haya.
Wewe unanichezea mimi wewe? Vitu vidogo kama hivyo
Bibi, chakula umekionaje leo?
Nina la kusema tena mimi? Ah, mwanangu akuache kwa mengine, sio kwenye kupika.
Eti eh?
Ah, jamani nikikusingizia uongo dhambi.
Nashukuru hata yeye mwenyewe anamsifiaga.
Eh.
Ila
Umelelewa mwanangu kupika. Ah, jiko hujalikimbia.
nashukuru mama kwa ukarimu wako.
Mwanangu.
Ila mama, mimi nina jambo.
Jambo gani tena?
Mbona kama umestuka?
Mwenzangu, watu wenyewe si watu wa majanga.
Jambo la heri na la furaha pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mama, unakaribia kuitwa bibi.
Jesus. Eh?
Mwanao ni mjamzito kwa sasa.
Kwanza nikusifie mwanangu. Hivi nataka nikuulize, tangu ile mimba ilivyoharibika,
Ndio mama.
ulimaliza mwezi kweli wewe?
Hapana, mwezi ndio ulikuwa unakaribia.
Hongera mwanangu, hongera
Asante, asante mama. Nimefurahi. Mungu kasikia kilio changu.
sana sana. Sio kilio chako peke yako, kilio cha wote. Unataka kuniambia wewe mumeo hataki kuitwa baba?
Amefurahi.
Eh?
Hey.
Mimi sitaki kuitwa bibi.
Ndo mapenzi yamezidi.
Umeona eh? Yaani mwanangu, unaambiwa unapokuwa mtoto unachezea nini? Vifuu, makopo, lakini ukiwa mkubwa unacheza na wajukuu.
Wacha.
Ah, wewe naona raha. Alafu kitu kingine ninachotaka, namuomba Mungu aniletee twist.
Mama, sio twins. Twins.
Twist. Lakini si umesikia? Eh?
Nimekuelewa, lakini mama utanisaidia kulea.
Ah, sasa hilo mimi nishindwa kukusaidia kulea mwanangu. Sikiza nikwambie, mimi sina kazi yoyote. Eh? Ukiniletea watoto wako nakwambia unaniletea hapa unawabwaga. Chukua wajukuu zako na wachukua, mmoja nambeba huku, mwingine huku. Kama angekuwa watatu mgongoni, wangekuwa wanne kichwani.
Sawa mama, lakini kwa furaha uko na mume wangu, sijui kama atoenda naye kazini.
Eh.
Na sasa atambeba tena naye kazini.
Ah, wewe hiyo kazi anaweza kufanya na watoto.
Ndio.
Yaani mwanangu nimefurahi.
Mama, hata mimi nimefurahi.
Umeona eh? Yaani ninakwambia hivi, Mungu afanye wepesi. Hii tena Mungu tena asifanyie mazinga umbwe maloroa.
Amina.
Asituletee sijui mangolo wenye, sijui anasemaga mangolo wanye.
Amina, amina.
Mwanangu mimba isitoke, mwanangu ikae. Jamani niitwe bibi kila siku mimi naitwa mama fulani, mama fulani. Na mimi nataka niitwe bibi fulani. Abe, bibi naye nzuri.
Kama nakuona.
We! We, umeona eh?
Asante mama.
Mungu wangu. Mama. Oh, mama. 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 Mama.
Mama kulala. No. Sio msiala. Wewe. Don't. Don't. Don't.
Unajua kuna kitu kinaniuma sana rohoni kuhusu huyu mwanangu. Roho inaniuma tangu kafiwa, eh? Sasa mwaka huu anafunga, hata kuchukua mwanamke mwingine hakuna, hata nimuone labda kamsimamisha tu wa dharura hakuna. Hivi ana nini?
Mama bado ana uchungu.
Uchungu anatembea barabarani. Kama angekuwa na uchungu angeenda leba. Uchungu anazurura mwanangu. Mwanamume hana eda kwanza, na hata kama eda ishapita, eh? Anachokalia mpaka mwaka mzima au kitu gani? Sasa sikiza nikwambie mwanangu, kuanzia leo hii mimi nataka nifanye mbinu. Hebu niambie utanisaidiaje kwa hili? Eh? Unajua linaniuma, linanifurukuta, yani naumia jamani, nataka niitwe bibi.
Mama, mapenzi yanauma. Wewe ufikirie mke wa kwanza, wa pili anaumia. Kwa hiyo msubirie, anaweza akakaa maumivu yake akaisha, akapata mtu mwingine.
Afu na wewe mimi nakutegemea mwanangu, we tena oh, acha maumivu yake yaishi, atapata mtu mwingine. We sio mtu, we sawa, si mtu wewe, eh?
Mtu mwenyewe unamjua yule pale, hata nikimnanilia akubali.
Eh, ulishaona mtu anafagia matakataka alafu anayarudisha ndani?
Hakuna.
Sasa matakataka ukifagia si unatupa nje? Basi imeisha hiyo. Namwambia anipe leo funguo zake. Sasa vitu si ndio wewe tena?
Kwa unataka ufanyeje?
Hey, si unaenda kufanya usafi?
Fanyaje tena? Mimi huyo.
Kumbe nani? Nakupa mwanangu, unaenda unafanya usafi, unadeki, ukimaliza pale mama, chukua kimtandio chako charda, lala pale kitandani, akija wewe usiondoke. Si unajua?
Kanga moja.
Eh, minyumbuliko, si unajua? Eh?
Akinitoa mita, mtu mwenyewe unamjua yule.
Wewe nini we mtoto, jicho umepewa hilo la kumwibia mtu?
Umeona eh?
Kwani hutaki kulitumia mwanangu? Cheki ukicheka namna hiyo eh? Ah, niache mimi bwana eh, usiniangushe bwana eh.
Fanya hivyo.
Yanga sisi tumekuja na lengo la kuja hapa, nimemleta ndugu yangu. Huu ni rafiki yangu, lakini naishi naye kama ndugu kwa sababu tuko ofisi moja na mambo yake mengi huwa ananishirikisha. Kwa hiyo baada ya kunieleza matatizo yake, Nikamshauri tuje hapa kwa mtaalamu, kwako wewe dokta wa kimataifa, kwa sababu unajua kwako hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo naomba umwangalizie ndugu yangu, tatizo ni nini linalomsumbua, chimbuko lake ni nini, shida nini, tupate majibu hapa. Tumechoka, yani hata mimi nimechoka kupokea malalamiko. Naomba tusaidie, yani tusaidie.
Kijana, pole sana ndugu yako Bwana Zungu, ukimwangalia matatizo aliyokuwa nayo ni makubwa, ni makubwa. Japokuwa nimetazama kwenye jicho la kiganga na la kitaalamu kwamba matatizo yanayomtokea yanaumiza, na umemshauri sana kuja huku, lakini akawa anakataa, na alikubali kwa sababu wewe ni rafiki yake, hahitaji kukupoteza. Kama sio urafiki mliokuwa nao na kufanya kwenu kazi sehemu moja, alikuwa haji huku. Ila kila nikitazama ni matukio ambayo yanajitokea mara kwa mara. Amepoteza mke wake wa kwanza, mwanamke ambaye alimpenda sana. Na kila nikitazama tatizo kubwa ni mimba ambayo inawapoteza wanawake hawa, na hili tatizo kama hata litatua litaendelea kumtafuna kwa kila mwanamke atakayeendelea kuwa naye kama halitashughulikiwa. Kiburi chake kinaweza kikamponza. Nashukuru sana rafiki yake kuwa umemwonyesha njia ya kuja kwangu ili tutatue hili tatizo. Tatizo linaweza kutatulika, na tatizo hili halitoki mbali kutoka kwa tatizo hili ni katika, wanasema kinachokutafuna au kinachokukula hakitoki mbali, siku zote ni karibu yako. Maana kuna msemo, kikulacho kiunguoni mwako. Hivyo tatizo linalomkumba Zungu la kufiwa na wake zake, maana anatamani sana kupata mali, lakini mali hizo anashindwa kuzipata kwa sababu ya wale watu ambao ni jamii yake mwenyewe. Yuko katika jamii,
Anaongea nini sasa?
Kwani wewe usikia anachoongea hapa?
Mbona anaongea vitu vingi sasa? Anaongea kitu gani?
Sasa si ndio msikilize anachoongea nini hapa?
Sasa vinasaba sijui nini sijui nini vya nini sasa? Aongee kitu ambacho kilichotuleta hapa.
Sasa ndio msikilize anaongea nini Zungu, mbona unakuwepo hivyo? Tumekuja hapa kwa ajili ya matatizo yako.
Sasa muda wote
Sasa ndo msikilize sasa anaongea nini?
weka wazi sasa.
Mbona hivyo?
Msikilize, utaniambia nini?
Samani, tuendelee.
naweza nikaweka mitafaruku katika
Sasa wewe mtaje.
familia, katika jamii.
Wewe taja. Si umesema wewe unataja, wewe taja. Ataje bwana wewe.
Zungu
Amtaje huyo mtu, si mambo ya wewe tatizo.
sasa si ndio unyamazi?
Taja sasa, si ndo mganga wewe?
Utageuzwa paka, utageuzwa paka.
Hebu nitolee kisa, tuondoke bwana wewe.
Zungu utageuzwa paka.
We, usinitishe mimi.
Zungu.
Nimekwambia nini? Tuondoke.
Utageuzwa paka.
Sikiza wewe. Wewe umeshindwa kutaja. Wewe sijui nini? Taja. Wewe umesema vinasaba.
Usifanye masiara na mganga.
Hebu toka hapa mchawi wewe na wewe. Nenda huko mchawi wewe.
Usifanye masiara na mimi nimekuwa mganga leo.
Tuondoke. Baba tuondoke.
Nimekuleta hapa nimekuwa na mimi mganga.
Wewe mganga kienyeji na wewe wa pili wewe. Na rafiki yako.
Kweli Zungu unaamua kunitusi?
Wote marafiki. Tuondoke baba.
Samani, nakuomba nitarudi tena.
Waganga kienyeji nyinyi.
Samani sana.
Ndio unatembea wewe mwanangu kutembea. Hapo ingekuwa nikwambia nenda dukani na hata mara 10 ungeenda. Yaani moto unakushinda tangu saa hizo mkaa mkavu huo mama.
Mama unakolea sasa hivi.
Ah, mimi njaa inaniuma bwana.
Wewe subiri unakolea. Wewe ununue tu gesi na wewe. Ah.
Usubiri mwanangu, kama nitapata hivyo vikoba safari hii nitakununulia gesi, maana na hiyo rangi yako nichukue tu nikununulie gesi.
Utakuwa umefanya la maana. Maana nachoka.
So unachoka, utapata hata vichomi vya ubavu. Kaa uweke pale, utakolea na mpepo mtoto wewe mbona?
Wewe umesema una njaa wewe.
Karibu baba.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, mambo? Shwari. Nakuona.
Karibu.
Asante. Ndio, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Safi tu, vipi hali?
Ah, namshukuru Mungu.
Nakuona.
Umeona Linda bana pale mafuta moto.
Linda, unapika nini?
Ugali.
Mimi ugali.
Ila sasa ugali wenyewe tena maharage ya jana.
Mia.
Sikiza nikwambie mwanangu. Tena afadhali umekuja. Muda uliofika huu wa mwafaka. Naona ile jiko lilikuwa linakusubiria wewe ndo liwake. Ukanulie samaki vile vidagaa vile. Maana hapa tulikuwa tunagombana kisa buku tu. Na Linda. Kanue samaki fungu na maharage yangu yalikuwa ndani aka yanatosha. Nitakula ugali na vimaji vyangu baridi charda.
Burudani.
Ukiwa paka.
Ah.
Hatari jamani.
Haina shida. Na soda.
Ah, wewe tena wewe. Unanitafutia ugonjwa wangu. Leo unanijulia mamako.
Lazima nikujue. Nalinda vipi soda?
Ina baridi.
Acha wewe. Kama mnafanana vile. Basi haina shida. Tafanya hivi.
Taje mtoto.
Eh? Kasauti kake kazuri.
Sudi hata mshangaa pale.
Sawa. Kitu kingine ambacho ningependa mama nikushirikishe mimi kutokana na haya matukio ambayo yanayoendelea sasa hivi kwa upande wangu,
Yepi tena mwanangu? Kuna mengine tena?
haya tu ya kuondokewa na mke wangu, ya kuondokewa na watoto wangu,
Ah. Haya nauma mwanangu. Nauma sana.
naumia sana,
Sio peke yako baba, mimi mwenyewe naumia.
nafsi inanichoma mno. Kwa nini nawapoteza mimi tu? Mtoto wangu wa kwanza amefariki akiwa tumboni kwa mama yake. Mtoto wangu wa pili amefariki akiwa na mama yake. Basi hata pia mke wangu wa pili naye pamoja na mama yake, mtoto na mama yake.
Mwachie Mungu mwanangu.
Sawa, mimi nimeshamwachia Mungu.
Hiyo kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alikupa na Mungu amechukua. Mungu anakuaga na makosa jamani?
Mungu hanaga makosa hata siku moja, maana yeye ndiye anayepanga na kupangua, lakini kuna vingine vinasababishwa na wanadamu.
Ehe.
Jua mama. Anyway, mimi nimetoka kwa mganga, nimeenda kwa mganga,
Unasemaje?
nimetoka kwa mganga, nimeenda kuangalia tatizo ni nini, kwa nini mimi tu naumia mama, naumia mno.
Yaani
Rafiki yangu akaniambia, bana, hii vipi? Nimetii, kwa nini? Why mimi? Tukaenda, mganga akaniambia vitu vingi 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 vingi, lakini hata kimoja sijakielewa. Nikasema acha nije kwa mama yangu.
pumbavu mkubwa wewe. Yaani umetoka huko kukulu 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 unakuja hapa kwangu kuniambia habari hiyo, si ndio? Sikiliza nikwambie, mimi habari zako za kwa mganga hapa kwangu hazipo. We mtu gani unamkufuru Mungu? Na kwa nini mtu akushawishi eti uende kwa mganga? We mwenyewe una akili wewe mpaka upewe akili za nyongeza? Eh? Akikwambia haya, hakushawishi sasa rafiki yangu, chukua sumu hii unywe. Ukinywa sumu unazidi kuwa tajiri au unakuwa mrefu zaidi au unakuwa sijui labda bonge au unakonda, utakunywa. Utakunywa.
Mama, Au wewe unafurahia hili jambo?
Nini? Mimi nifurahie hilo jambo kwa raha gani kwanza? Mimi nataka kuitwa mimi kila siku jina lako tu. Na mimi nataka niitwe bibi. Kwani mimi sitaki kukaa hapa na cheza cheza na watoto? Hata nikitaka kibiriti nifuate mwenyewe dukani. Kweli? Hapana mwanangu, unakufuru Mungu. Unamkufuru Mungu. Mungu amekupa na Mungu ndo amechukua. Umesikia mwanangu?
Kwa nini kwangu tu?
Sio wewe tu unataka kuniambia wewe ndo una makaburi peke yako. Dunia nzima hii, kila utakapopita utakuta makaburi. Wapi kusiko kuwa na makaburi? We mwenyewe hapo ulipo maiti hai, utakufa muda wote. Mama yako mwenyewe nitakufa.
Sawa, sawa, sawa.
Kaya na mimi nikifa utaenda kwa mganga. Eh?
Sasa wewe nitaenda kwa mganga ufanye wewe si.
Akili huna tatizo.
Wewe.
Nipishege mimi, ushanichefua kabisa tena umeniharibia siku. Wewe akili zako kabisa unaenda kwa mganga.
Soda.
Mimi nilikuomba, nataka nikuulize.
Soda.
Mimi wewe nilivyopata mimba yako sijaenda kwa mganga. Mungu mwenyewe amenipa. Eh? Na umezaliwa hamna hata siku moja nienda kwenye tunguli. Hujachanja chwale wewe, hujapakwa sizi. Upumbavu wewe umeutoa wapi? Babako mwenyewe alikuwa hana ushirikina.
Haya mama.
Ah, huo ujinga umeutoa wapi?
Basi mama.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Wewe kazi yako ni kumuomba Mungu. Nenda kanisani, kafanye ibada, Mwenyezi Mungu atakujibu. Utapata mtu mwingine, utaoa hata kama humtaki binti yangu. Maana nimekung'ang'aniza wewe na mang'ang'anizio, hutaki.
Piskari.
Unamwona piskali kweli, unafikiri mchezo? Wewe piskali na kushangaa wewe unajirudisha tu. Unaenda kunichukulia wengine utafikiri wanauza mkaa, sijui unawatoa wapi.
Linda soda. Utaki tena soda?
Yaani sitaki soda kabisa.
Linda soda.
Umenichefua. Muache.
Vipi mwanangu, hivyo ushataka kuchonga tena bosi? Maana unajua sasa hivi simuelewi. Yaani toka yule jamaa atimuliwe. Yaani bosi kabadilika kabadilika kabisa. Yaani simuelewi ndugu yangu. Yaani na kunapoelekea haki ya Mungu kazi itanishinda. Yaani kazi itanishinda kabisa, sio kwa mshahara huu tunaogewa sasa hivi. Na hali ngumu yote.
Mimi kukushauri masuala kwa chakazi kwa kweli asikushauri. Kikubwa ninachokiamini kwamba bosi anatuamini. Alafu kitengo chako unajua ni kikubwa sana kuliko mimi. Sasa tuendelee na kazi.
Yaani brother, yaani haijalishi hata kama nimejua kitengo kikubwa sio issue. Shida pesa, maokoto, tunazingatia maokoto. Brother, tunahitaji kuwa na familia sisi. Sio kama mimi najua hapo una mabiashara, una miradi kibao, tofautisha na sisi.
Yeah.
Sawa? Yaani tofautisha na sisi. Sisi tunazingatia pesa, maokoto, maokoto ndugu yangu. Oh. Ndio unaondoka dada. Sasa kwa hiyo lini?
Mimi hapa nyumbani, nyie mbaki tu na amani ya Bwana. Siku yoyote mimi nafika.
Sasa ukifika nipigie simu.
Haya po, mbaki salama.
Oya.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Acha hiyo unanikwaza.
Umesema kuhusu kazi ndio uoe brother.
Sio kuhusu unamwangalia nini sasa? Kwani sio nani sura yake hujaiona mpaka anapita unamwangalia nyuma, unamwangalia nyuma ili iwe ile sawa sana dada yako ni dada yangu mimi. Acha hizo mambo bwana.
Ni dadako kabisa ama ni rafiki dada? Maanake kuna rafiki dada na dada kabisa.
Dada yangu kabisa.
Wa kuzaliwa tumbo moja. Sasa sikiza, wewe mimi ni rafiki yako. Unanijua nadhani kuliko vile ambavyo ninavyojijua mwenyewe. Naomba niwe na malengo na dada yako.
Na kwa hiyo unataka kuniambia unataka kumweka ndani na dada yangu. Matatizo yako mimi nayajua. Alafu nije nikupe dada yangu. Ah, haiwezekani. Mara ya kwanza tulienda kwa mganga, hatujapata solution. Alafu nije nikukabidhi dada yangu mimi hivi.
Unahisi mimi nitamuua yule?
Yaani labda turudi tena mara ya pili kwa mganga. Hapo ndo nitamuua. Lakini pia kitu ninachofikiria kama muendani, yani nahisi hamuendani. Unajua kwa nini? Dada yangu ni mtu wa dini sana, ni mlokole. Yaani usimuone kapita, usimchukulie mtu simple simple. Sasa anapiga maombi. Akianza kufungua maombi saa 12 mpaka kesho asubuhi. Utamuweza, maana ndugu yangu mtu wa bata sana, pombe sana.
Kuhusu hilo brother, ondoa hofu. Kuhusu hilo shemeji, ondoa hofu. Mimi sasa hivi natafuta mtu ambaye ataniombea niache hata mbege yenyewe niache kabisa.
Anastahili kuitwa mama watoto wangu.
Nilijua mtarudi tu. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, kwa tatizo limetoka kwa mamake na huyu bwana, na hili lote ambalo mamako analifanya litaenda kuisha. Kikubwa unachokwenda kukifanya saa hizi ni kuwakabidhi dawa itakayokukusaidia wewe kwenda sawa sawa katika mambo yako. Sawa? Vijana, naomba uzingatie. Hasa wewe mwenzako, hii dawa anatakiwa akaiogee, na anapooga asiogee chooni. Chooni kuna nuksi nyingi sana. Aoge saa 6 ya usiku nje ya uwanja uani. Sawa?
Ndio.
Na hiyo dawa ni nzuri pia kwa kula, aile kama ilivyo. Asiogope uchungu uliomo kwenye hiyo dawa. Ule uchungu ndio unaenda kufanya kazi. Ndio maana anaitwa mlonge.
Sasa mganga, samani, hii anakuwa anailamba mara ngapi ama mwisho au kwa kutwa mara ngapi, na muda inachukua muda gani, na hata kwenye kuoga pia?
Hiyo dawa sio ya wanasayansi. Hiyo dawa ni ya kiganga. Sawa?
Sawa sawa.
Naweza kwenda vijana. Naweza kuondoka.
Nakushukuru sana. Kwa hiyo mchungaji, kama nilivyokuambia na nilikwisha kukuambia toka hapo awali kwamba ndugu yetu, dada yetu anakaribia kuolewa na ndoa itakuwa hivi karibuni tu. Kwa hiyo sasa nimekuja kwako ukiwa kama kaka, sasa sio mchungaji. Yeah, ukiwa kama kaka, ndugu yetu, damu yetu. Kwa hiyo sijajua mwenyewe utachukua uamuzi gani juu ya swala hili la dada yetu. Kwa hiyo nimekupa hizo taarifa sasa kama mchungaji. Kwa hiyo sasa sijajua utachukua uamuzi gani. Kwa upande wangu mimi ndugu yangu niko freshi kwa sababu anayemuoa ni rafiki yangu kabisa kipenzi. Kwa hiyo sina mashaka naye, ndio maana hata mimi sina pressure, eh? Kwa hiyo yule rafiki yangu badala ya kumuita rafiki namuita shemeji. Yeah. Kwa hiyo hilo jambo sina mashaka kwa upande wangu. Yaani kwamba kama yani undugu sasa unaongezeka.
Yeah.
Lakini huyo rafiki yangu ana tabia njema, yuko vizuri, yuko fresh, ana longolongo wala nini. Yeah. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeridhia, niko tayari. Sasa sijajua kwako ukiwa kama mchungaji, ukiwa kama ndugu, kwamba utapanga ndoa itakuwa ni lini na tujue tunafanyaje. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo upange ndoa ni lini. Kwa hiyo uamuzi ni kwako wewe, lakini tu taarifa ndio hiyo mchungaji, dada yetu anaolewa.
Kwanza mimi mwenyewe namshukuru Mungu, tena namshukuru Mungu sana aliyenipa nafasi, kwa sababu hili ni jambo jema.
Ndio.
Hili jambo ni jambo linalompendeza Mungu. Yaani labda niseme kitu kimoja.
Naam.
Hili ni jambo la rehema. Tena Mungu anafurahiwa watu wake wanapofanya maamuzi yenye uhakika, maamuzi ya kumpendeza Mungu daima. Siku zote Mungu anayafurahia, hajawahi kuchukia habari ya maamuzi mema, maanake tunamtegemea Mungu. Hebu sikiza kitu kimoja nikwambie. Wapo watu ambao huwa wanamdhalilisha Mungu. Baada ya kufanya maagano matakatifu wanaenda kufanya maagano ya shida, maagano ya kishetani. Watu wanafunga ndoa uchochoroni, wanakutana tu mara tayari ni ndoa. Yaani hawamshirikishi Mungu, hawalishirikishi hata kanisa. Maanake wanasahau uwepo wa Mungu katika ndoa. Biblia inasema ya kwamba mtu mke anapoacha baba na mama na kuambatana na mumewe, manake ni faraja sio kwetu tu, hata kwa Mungu pia.
Na hao wawili hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Manake watakuwa wanambariki Mungu. Mungu atatukuzwa, Mungu atahesabiwa kuwa ni bora katika maisha yao. Manake wamemthibitisha Mungu. Kwa hiyo ni jambo la furaha, ni jambo la kumshangilia Mungu. Kwa hiyo hata mimi nimefurahia hilo jambo, manake tutafunga ndoa, tutakula, tutakunywa, Ndugu na majirani wote watahusika. Wewe ni ndugu yangu na pia anayeolewa pia ni ndugu yangu, ni ukoo mmoja wa mzee Ulota. Kwa lazima nishukuru kwa Mungu pia na wewe pia nikushukuru kwa sababu umeleta ujumbe na tunaendelea kushikamana kwa pamoja.
Okay. Basi hilo halina mashaka. Mimi matumaini yangu utakaa vizuri, utajifikiria na utaniletea taarifa. Lakini pia nimefurahi na kufika nyumbani kwako, maana ni muda sana sijafika. Kwa hiyo mimi hacha nikuache, maana muda nao umenitupa mkono.
Sawa, unaondoka, lakini kuna tatizo.
Tatizo gani sasa mchungaji tena?
Mbona siku hizi huonekani kanisani? Mahudhurio yamekuwa hafifu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Baba yetu sisi, yani mzee, alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri tu. Yani hata kabla hajaondoka duniani Mungu alikuwa anamtumikia kiuaminifu. Lakini nashangaa wewe umeacha ibada, umeacha kumtumikia Mungu. Sijui unamtumikia Mungu gani? Uhudhurie hata ibada. Mahudhurio yako yamekuwa hafifu. Ulikuwa mtumishi mwema, unatumika vizuri. Ulikuwa ni mwinjilisti unaochipukia. Nilikuwa naona kipawa chako jinsi kinapozidi kuongezeka siku hadi siku. Unamfurahisha Roho Mtakatifu. Wakati mwingine nilikuwa na shandalaizi kwenye maombi, ninapokuona wewe unapiga magoti mbele ya madhabahu, madhabahu inatingishika, watu wanapokea mapokeo, Roho Mtakatifu anashuka kwa ajili yako. Lakini sasa hivi umeacha ibada.
Unajua mchungaji, acha tu nikwambie kitu kimoja. Nikujibu kwa haraka haraka kwa sababu nina haraka, sawa eh? Mimi nadhani kila mtu na maisha yake. Mimi haya ndo maisha yangu. Alafu huwa nakuwa namuomba Mungu wangu mwenyewe nikiwa nyumbani kwangu, napiga sala zangu kwa ufupi, Mungu ananibariki. Na ndio maana nafika hata hapa. Sawa, nina hela japokuwa sijawa na pesa nyingi za kutosha, lakini hata hizi nilizonazo namshukuru sana Mungu. Na haya maombi nikiwa nyumbani kwangu napiga, sio lazima ishu ya kanisani. Alafu hao wazee wa zamani, wazee wa zamani tu, acha wao wafanye sala zao, wameshapita, wameshakufa. Mimi huu muda wa kuja kanisani mchungaji hapa hapana. Kwa hiyo acha nikuache mchungaji.
Hapana, hebu nisikilize kwa makini. Haya ni mausia. Leo nipo, kesho sipo. Leo ni kwa sababu ni mchungaji, basi hata wewe unaweza ukawa mchungaji baadaye. Maanake ni urisi, ni urisi kutoka kwa Kristo mwenyewe, sio kwa wazazi. Hatufanyi hivi kwa ajili ya wazazi, tunafanya hivi kwa ajili ya maisha yetu wenyewe. Hebu acha hizo vitu. Hata kama una pesa, uwe na pesa kuzidi ulimwengu wote, lakini ukimkosa Bwana hakuna kitakachokusaidia. Hata ukiupata ulimwengu wote, lakini ukamkosa Mungu, hakuna kitakachofaidia. Kama wapo watu ambao wanakushauri, watu ambao unaona labda wanakupenda, sikiliza, ipo siku ambao watakuchukia, ipo siku ambao wataona hata uso wako watatamani kuuona, lakini Mungu peke yake ndiye anaweza kukuvumilia wakati wa shida, wakati wa raha. Hata majira yanapobadilika, Mungu bado anakuwa pamoja na wewe. Hebu
Basi sawa mchungaji, mimi naenda. Acha niende, muda sina. Kwa hiyo ukipanga muda utanipigia simu. Mimi nawahi kazini sasa hivi. Kwa hiyo ukishaamua jambo lako hilo, mimi utanipigia simu, na nadhani ndoa itakuwa nyumbani pale. Na ndoa haitakuwa kubwa sana. Baada ya kutoka kanisani mtakutana nyumbani kwangu, tutakula chakula. Baada ya kutoka hapo anaenda kwa mume wake, shughuli imeisha.
sawa sawa.
Hey, Jehova. Diana, nimesikia vizuri, tena nimesikia vizuri, nimesikiliza tangia mwanzo mpaka unanihadisia matokeo, mpaka unakuja kupoteza ujauzito katika hali ya kutatanisha. Nimesikia na nasikia kuugua ndani yangu, kwa sababu licha ya kuwa umeolewa, lakini wewe bado ni ndugu yangu. Wewe ni mmoja katika watu wa familia ya mzee Olota. Manake mimi ni Olota na wewe ni Olota. Yes. Ah, Holy Spirit. Manake janga linalokupata wewe linanipata hata mimi. Manake nasikia uchungu, nasikia kuugua. Roho ananigusa kwamba ni namna gani ambavyo hivi vitu vinaenda, mambo ya magic magic, mambo ya kichawi, mambo ya ajabu. Lakini liko sababu ya kuomba. Iko sababu ya kumwambia Mungu. Sikiliza, Biblia inasema ya kwamba mwite Mungu. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu na mazito usiyoyajua. Manake Mungu ataenda kutuonyesha vitu ambavyo vimefichwa gizani. Sikia, panapokuwa na nuru, giza halina kazi. Giza haina namna ya kutawala, bali Mungu anaendelea kutawala. Maanake tumewekwa kuwa chumvi ya ulimwengu. Manake anasema ya kwamba chumvi itiwe nini hata ikolee. Manake sisi ni chumvi. Kwa hiyo hata inapoharibika iwekwe nini ili ikolee? Manake sisi tunahitaji kusimama. Na mimi kama mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa mamlaka, amenipa na uweza wa kusema na watu na kusema na Mungu, kuwa rohoni wakati wote. Maanake hili jambo ni la kwangu, sio la kwako. Inabidi nishikamane na wewe pamoja na familia yako ili kukomboa na kutoa vitu ambavyo vimewekwa, kama ni mapando ya kishetani, mapando ya kipepo yakaondoke. Maana hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Maanake watumishi wa Mungu tumefichwa na wingu la uzima, wingu la baraka. Oh, hallelujah. Oh, Holy Spirit. Oh, ripo sikandariabus. Oh, Jesus. Sikia. Iko sababu ya kukaa na nyinyi. Hebu fanyeni mipango yenu yote ili siku moja tukae pamoja. Nataka nikamwambie Mungu, niingie rohoni kwenye maombi. Yaani hata ya milima, hata maombi ya mnyororo niombe tu, nifunge kwa ajili ya hili. Hebu natamani siku moja tuwe pamoja. Natamani siku moja tukutanishe familia yako, familia yetu pamoja na familia ya mumeo, ili siku moja Mungu akafanye kitu. Naamini Mungu atafanya kitu. Hebu tumshukuru Mungu akasimama mbele yako. Hebu lete mikono. Asante. Mtakatifu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, unaishi na kutawala, mfalme wa amani. Tazama, unasema atazaliwa mtoto mwanamume ambao ufalme upo mabegani kwake. Kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani atakayeishi na kutawala, kila kilichoandaliwa kitaenda kuondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaifunika familia hii mikononi mwako Bwana, ukatawale Baba, ukashikamane nao Baba, ukaondoe kila vitu ambavyo vimewekwa ndani yao vikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kama ni uchawi, roho ya kuangamiza ikaondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Kaka, hata wewe ulishindwa kuniambia ukweli.
Nilikuwa sina jinsi ya kufanya dada yangu, kwa maana huyu ni rafiki yangu kipenzi na wewe mwenyewe unajua, lakini pia na wewe ni dada yangu, na ndio maana kabla ya kuwa na wewe nikampa ushauri ndugu yangu, tukaenda kwa mganga mradi kujua tatizo ni nini. Kwa hiyo baada ya kufika kwa mganga na akatuelezea matatizo na kuna tiba ambayo akatupa. Hivyo ndio maana mimi nikaruhusu wewe uje hapa, na ndio maana nikakuficha. Hivyo kama kuna sehemu nimekosea dada yangu, naomba unisamehe. Maana najua kwamba unanipenda na mimi nakupenda, lakini tambua ni rafiki yangu, naomba unisamehe sana dada yangu. Kuanzia sasa hamna tatizo lolote ambalo litaweza kutokea, maana tushajua ufumbuzi wa tatizo ni nini na tulishajua nini chimbuko la tatizo. Naomba unisamehe tu.
Kaka yako sio chanzo na haupaswi kabisa kumlaumu kaka yako. Mimi ndo sababu na mimi ndo chanzo wa yote yaliyotokea. Msamehe kaka yako, nisamehe mimi pia. Nakupenda sana mke wangu, lakini kitu ambacho kaka yako hakijui na hata wewe pia hukijui ni historia kidogo. Lakini kwa ufupi, mimi ni mtoto wa pekee katika familia yangu, upande wa mama yangu na baba yangu. Lakini baba yangu alibahatika kupata, Mungu alimchukua mapema Akiwa amefariki dunia nikiwa na umri mdogo mno, miaka kama 12. Lakini baada ya hapo nililelewa na mama yangu katika malezi yote ambayo anayopaswa kupewa mtoto. Nikafikia umri wa kuoa. Nilimpelekea mama yangu taarifa, lakini mama yangu alikuwa tayari alishatafutia mke, na yule mwanamke ndiye ambaye alitakiwa mimi nimuoe kwa kunichagulia mama yangu, lakini nilipingana na hilo swala. Hapo ndipo migogoro kati ya mimi na mama yangu ikaanzia hapo. Kwa nini nimemkatalia kumuoa yule binti ambaye mama amenitafutia? Ni binti ambaye aliachiwa na rafiki yake mama yangu, ambaye pia mama yake binti amefariki. Nikapingana na hayo, nikatafuta mwanamke mwenyewe nikaoa. Lakini mama yangu aliniambia neno moja tu, tutaona. Nikapuuzia. Na yule binti aliniambia naye pia, utanikumbuka. Baada ya hapo nilimpenda mke wangu, tukabahatika kuishi maisha ya ndoa mazuri yenye furaha, amani. Mke wangu alipata ujauzito. Alipofikisha tu miezi 7, mtoto alifariki akiwa tumboni. Nilichukulia tu kawaida. Tukabahatika tena kupata ujauzito mke wangu. Kilichofuata, mke wangu alifariki dunia pamoja na mtoto wakati anajifungua. Nikatafuta mke wa pili nikaoa, naye nilimpenda sana mke wangu, lakini yeye alipofikisha tu wakati wa kujifungua alifariki moja kwa moja, yeye na mtoto. Baada ya hapo, kumbe mama yangu anashirikiana na yule binti kuharibu maisha yangu. Mama yake na binti ndiye naye alikuwa chanzo, akarisishwa binti yake, wakitaka tu matambiko yao, kile ambacho wanachokitaka kifanikiwe kwa haraka mno. Niliumia sana na sikuamini kile ambacho kilichotokea. Ndipo nikakutana na rafiki yangu ninayempenda, akanishirikisha hilo jambo na ukweli ukapatikana hivyo. Naomba unisamehe mimi mke wangu, haitarudia tena na wala haitajitokeza tena.
Yaani ungekuwa unanipenda ungeniambia ukweli toka mwanzo na ukanishirikisha. Sidhani kama ungeenda kwa mganga. Wachungaji wapo wa kutosha. Hivi wewe umekosa ushauri mzuri? Kaka ndio umeamua kumshauri hivyo? Ndio marafiki mnavyoishi? Sasa ni hivi. Huko kwa waganga wenu hizo dawa mlizopewa mimi siamini. Naamini Mwenyezi Mungu yupo, atanilinda na ndiyo msimamizi wangu wa kila siku. Ndio ananifanya mpaka leo hii nipo hai. Tumieni dawa zenu, yani nisione dawa humu ndani. Dawa zenu huko, mngeenda kwa mchungaji, mngetafuta ushauri mwingine, ningeona mna akili. Yaani hamna mlichokifanya, hamjanishawishi bado.
Ehe, afadhali nimekukuta kisarakazi mkubwa wewe. Mnafiki mzanduzi wewe. Hivi wewe una matatizo gani lakini? Eh? Hivi wewe unanitakia nini familia yangu unaifatafata inakuhusu? Na kuuliza inakuhusu familia yangu? Yaani mwanamume mzima unakuja unasimama na mwanangu unamjaza maneno ya kijinga, upumbavu mtupu. Wewe, we mchungaji au we unachunga nini? Unachunga kondoo? Unachunga nini? Unachunga mbuzi? We mchunga mbwa, huna lolote. Nasema hivi, nyinyi ndio mnaoharibu dini, kwa sababu wapo wachungaji wa ukweli. Wewe ni mnafiki, wewe mzandizu, wewe unatakiwa uvalishwe dela, uvalishwe heleni, wakuchukulie cheni. Yaani wewe unatakiwa uwe shoga. Mnafiki wewe. Kwa nini unapenda kuingilia ingilia familia za watu? Kwa nini? Hivi una matatizo gani? Umekuja hapa, umejifanya kujikoki, umevaa mibegi eh. Hilo begi hilo halina lolote hilo. Begi hilo ni utapeli, hilo lina tunguli. Yaani humo hakuna hata Biblia hata moja. Alafu unaenda kuchukua sadaka za watu, unaenda kunywea pombe. Wewe kweli mchungaji wewe? Wewe unaharibu dini wewe. Watu wanataka wasiamini dini kwa ajili yako wewe. Unapita barabarani wewe kama chizi.
Hizo njaa zako unaziendekeza kwa nini? Sasa hizo njaa zako sizilete kwangu. Sitaki uingilie familia yangu. Sawa? Na nakwambia kitu kimoja. Kama wewe kweli mchungaji, anza kuchunga kwenu. Sio unachunga familia za wenzio. Unaenda kuchunga familia yangu mimi wakati wewe familia ndugu zako kule inaharibika. Wewe nataka nikuulize, wale watoto wa Mariamu wale, Maria yule, Maria ndugu yako yule, si anavuta unga yule? Si anavuta mibangi yule? Si wamo kwenye familia yenu wanakunywa pombe? Kwa nini usiende kuwahubiria injili wakaacha? Wewe si Msamaria mwema? Anza kwenu. Sio unakuja kuanza kwangu, kisala kazi mkubwa wewe. Mnafiki mkubwa, angalia unavyochezesha vidole. We mwanga, we mchawi, we chuma ulete. Huna lolote, unajifanya kuvaa koti la kama mtungula mvua. Mbea, mnafiki, mzanidu we. Kazi ya kuharibu tu familia ya watu. Sasa nakuonya. Nakuonya. Ukirudia tena kumfatafata mwanangu, nitakachokufanya utakijua. Jinga mkubwa wewe. Jesus, Jesus nini? Hakuna cha jiza wala mwanga. We mchawi tu, mnafiki wewe. Unakwenda unaingilia familia za watu, familia zako zinakushinda. Unakwenda unaenda utapeli tapeli watu. Hebu jiangalie kwanza ulivyovaa. Hivyo viatu vya mchungaji hivyo. Viatu vya kuingilia disco hivyo. Vya mchungaji hivyo. Mchungaji anaweza kuvaa foengo. Tangu lini? Kinyago cha mpapule wewe. Tena ushindwe. Piskali. Nyauba mkubwa, mdudu mbaya, unanuka vibaya wewe. Shetani sio mama. Kwenda
Oh yeah. Yeah. You. Holy, holy, Holy Spirit. Holy Spirit. Na ijulikane kama upo. Ewe Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Oh Jesus. Yes. Yes. This is magic. This is magic. Oh hallelujah. Yeah. Mama, hivi una matatizo gani? Eh? Tazama unavyoifanya familia yako. Vizazi, mwanao anakaribia kuzaa, unatoa mimba, eh? Unaua watoto wadogo. Mama, kwa nini unapenda uchawi sana? Eh? Kwa nini unapenda uchawi? Maana wewe ni mtu wa kuruka, eh? Tazama hata roho ananionyesha kwamba wewe ni mtu mbaya. Unajua kama mumeo umemuua wewe? Unajua kama mama yako ndo amemuua mumeo? Mama yako ni mchawi. Mama, unaacha lini uchawi? Sikia mama, huu uchawi haumpendezi mwanadamu, hata Mungu pia hapendezwi nao. Mungu anachukia uchawi, maana Biblia inasema kwamba usiache mwanamke mchawi akaishi, maanake uchawi unachukiwa machoni petu, hata machoni kwa Mungu. Kwa nini unafanya uchawi mama?
Hivi wewe una akili timamu wewe? Hayo unayoyaongea una ushahidi nayo? Na kuuliza una ushahidi nayo? Eh? Kwa nini unapenda kunihukumu mimi? Unanihukumu kwa lipi kwanza? Mimi unanishutumu mimi ni mchawi, si ndio eh? Hai, nipe ushahidi wa uchawi. Kwa sababu huwezi ukamshutumu mtu eti ni mchawi wakati huna ushahidi nao. Hata kule mahakamani kwenyewe mtu anahukumiwa na ushahidi. Naomba ushahidi.
Holy Spirit.
Hauwezi mimi kwenda kunitangaza kwenye umma wa watu, kwenye jamii, wanione mimi mbaya, wanione mimi muuaji. Kwa lipi haswa? Una ushahidi gani? Au tunakuaga wote pamoja?
Mama, unataka kukataa hata mbele za watumishi wa Mungu, mbele ya madhabahu ya Mungu. Mimi ni madhabahu inayotembea, maanake ninapokuwepo mimi ni wakala wa Mungu, wakala wa Kristo, ninatamka habari za uzima. Mama, unajaribu kukataa nini wakati mimi najua Mungu ananijulisha, Roho wa Bwana ananiambia kwamba mama ni mchawi, wewe ndio uliyemuua mumeo pia. Unajua hilo? Unataka ukatae, wewe si ndio umemuua mumeo?
Kweli hayo madhabahu sijui kitu gani kinachotembea.
Oh, hallelujah.
Kumbe nyinyi mnakuaga waongo eh?
Oh, magic, magic.
Yaani unaongopea kabisa jamii ili mradi mimi nichukiwe, si ndio?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Sasa hicho unachokifanya wewe, hata Mungu pia nawe hakupendi. Kwa sababu huwezi kudanganya jamii, kunidanganyia mimi mama mtu mzima kama mimi, uniambie maneno mazito kama hayo. Tulikuwa wote.
Mama wewe, hii ni pepo sio wewe. Mama, hili ni pepo sio wewe. Bado unazungumza kichawi, unazungumza kwa roho ya shetani, sio wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakemea na kuharibu.
Kwa jina la Yesu Kristo, haya tweka, haya tweka, uchawi tweka kwa jina la Yesu Kristo, achia fire, damu ya Yesu ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, achia. Haya aga, aga, tweka roho ya pepo, roho toka, toka roho ya uchawi, toka, toka roho ya mauaji, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, fire, fire. Haya piga kelele, piga kelele, haya piga kelele, piga kelele, haya achia, aga, aga, haya tweka, tweka kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka, haya tweka in the name of Jesus, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Oh, riposika ndariabos. Oh, riposika ndariabos. Haya naachilia. Haya moja, haya tweka moja, tweka mbili, tweka tatu kwa jina la Yesu, toka. Fire. Haya achia kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Kristo. Asante Jesus. Jesus Christ. Oh, holy, holy. Yes. Ile ni pepo. Ulikuwa ni uchawi unamsumbua. Oh, Holy Spirit. Yeah, yes, yes. Jesus. Yes. Mama. Mama. Ebu amka. Yeah, yeah, yeah. Yes, thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Mama, unajisikiaje? Unajisikiaje? Yes. Unajisikiaje?
Mchungaji,
Yeah.
baba, mama, naombeni kwanza mnisamehe,
Yes.
nisameheni sana mchungaji.
Yes, yes, yes.
Haya yote yanatokea kwa sababu mwanangu kuna kitu aliniuzi mchungaji.
What? Sijakuelewa unamaanisha nini? Mwanao umefanyaje?
Mwanangu kuna kitu ameniuzi sana.
Yesu Kristo. Hebu sema, sema tatizo nini?
Mimi nilikuwa nimemtafutia mwanamke ili aoe, mwanamke mwenye maadili ya sisi wa Afrika, mtoto aliolelewa, mtoto mwenye idara zote, ana heshima na kila kitu kinachomwezesha mwanamke kuishi na mwanamume. Lakini mwanangu alikataa, akawa anaokota okota tu wanawake zake huko nje. Mimi nilikuwa sipendi mchungaji.
Oh, holy, holy, holy Spirit. Yes, yes, Jesus.
Mchungaji,
Naam, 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 naam.
mimi sijapenda kuwa hivi mchungaji. Mimi nimelisishwa na alinilishisha bibi.
Oh, Yesu Kristo.
Bibi aliniambia nisipokubali maisha yangu yatakuwa mabaya, na vile vile nitakuwa siwezi kuzaa, nitakuwa siwezi kuolewa, nitakuwa sishiki kitu mkononi.
Holy Spirit.
Alinitishia kwa vitu mbalimbali. Mimi niliogopa sana, na kwa vile nilikuwa mtoto mdogo nikawa sina budi nikakubali mchungaji. Hata hivyo mimi hapa nilipo najitambua mchungaji. Sasa hivi mimi sipendi tena. Naomba baba, kama kuna uwezekano unitolee uchafu nilokuwa nao.
Sawa.
Nimechoka mchungaji, nimedhulumu nafsi nyingi sana. Mungu Baba nisamehe.
Mama, usilie, usilie mama.
Kwa hiyo Mungu nisamehe mimi.
Ya, usilie mama. Tafadhali, tafadhali.
Mimi mwenyewe nilikuwa sipendi mchungaji.
Yes. Pigeni magoti. Ya, pigeni magoti. Tukaombe roho ya toba ikaingie ndani yenu. Mungu akawasamehe. Najua, najua, najua. Dhambi ya kurithi huwa ni kubwa. Huwa inasumbua watu.
Hii mikoba na vinyamkela wewe inasumbua watu, lakini Mungu anaenda kufanya agano jipya, anaenda kubadilisha. Tazama, anasema ya kwamba anaofanya miili yenu kuwa mipya, maanake inaanza kutenda kazi upya. Kwa jina la Yesu Kristo ninaenda kuomba juu yenu, ninaenda kuomba rehema. Hebu tufumbe macho tuombe. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, muumba ardhi na vitu vyote tulivyoumbwa navyo, ninasema asante Mungu kwa maana umekomboa watu wako, umeikomboa nafsi ya uchawi kuwa mtumishi mwema mbele zako. Ninaiweka familia hii mikononi mwako Mungu, kaitunze Mungu, kaibariki Mungu, kawape neema, ukawafungulie milango ya mbinguni, ukawasamehe kuanzia leo dhambi zao wanazozijua na wasizozijua, katika jina la Yesu Kristo. Ninaweka roho ya utumishi ndani yao Baba, ukafanye tofauti, kila kitu kikawe juu, yani viwango vyao vya imani vikaongezeke siku hadi siku, wakakutumikie wewe. Mfungue mwanao, mpe nguvu, mpe mamlaka, wape mamlaka wote, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.